Alikuwa anaoga mchana. Hii nataka uisikize vizuri, si ile mnasoma sasa. Nataka uisikie na njia ingine ambao unaenda haraka haraka. Huyu mwanamke hakuwa kwa bathroom, alikuwa anaoga mahali mchana uchi, ametoa nguo yote na anaoga. Lakini swali ni hili, mbona alioga mchana akiwa uchi? Na Daudi naye pia macho yanaangalia, anaangalia, anaona ni mrembo wa kurembeka, mzuri. Wakati unaposikia Biblia ikisema ni mzuri, ukweli ni mzuri. Wapendwa, dunia iuchi. Dunia inatafuta mtu wa kuivalisha nguo ya utakatifu. Siku ya leo dunia ni uchi, kila kitu ni uchi. Wakati tunapoongea nao watoto ni uchi, unawaambia kila kitu, ati huyu ni mtoto atafanya. Unaona hata mama anapotoa nguo, hata ukiwa ni kwa bedroom, anatoa tu na ajali aka katoto, anasema yeye ni mtoto. Na hata ukimuuliza, hata anapokaa jana katoto kakatokea mahali nafanyia kazi, kamevalishwa kaguo, kamefika hapa, mpaka huyu mke wangu akaniuliza kako na suruali, kamefika hapa kaguo. Nikamwambia sasa mimi sijui, kwa sababu hata sikuwa nataka kuangalia katoto kadogo. Na ni mama amekavalisha hiyo nguo, akajavaa kenyewe, kamevalishwa hapa hapa, yani hapa hata karibu uone mahali tumiguu inatokea. Na hivyo ndivyo ilivyo hata akina mama leo wakivaa, unakaa karibu uangalie useme kwani mguu inatokea wapi? Yani dunia iuchi, inatafuta mtu ambao ataivalisa vazi la utakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, kitu ingine, vitu viko vya kupendeza wanaume. Wanaume unakutana na mwanaume unasema kweli huyu amezaliwa wapi? Wanaume ambao ni handsome, ambao pia unapotembea unajua nilipokuwa nasoma kitabu inaitwa At Jesus Feet. Kuna wakati nilikuwa nafanya kazi ya uinjilisti wa vitabu. Kitabu kinaitwa At Jesus Feet. Wakati ule Maria ama Mary alipelekwa kwa Yesu, inasema ya kwamba alikuwa uchi, na sasa wale wanaume walikuwa wamemshika, walimpeleka pale, na alikuwa na uoga kwa sababu alikuwa anangojea mfalme akuje amkatie kesi, na alikuwa anajua hii kesi ndawa yake ni kupigwa na nini? Kupigwa na mawe. Lakini akiwa na ule uoga akaangalia mwanaume ambao alikuwa na urefu wake, alikuwa na kifua kubwa na anakuja ametembea. Huyu Mary akamwangalia mpaka akasahau ya kwamba ni alikuwa ameletwa kwa kesi, akapenda huyu mwanaume. Si ile upendo sasa mnasema oh, ati yeye ni ya roho, ati akampenda. Akasema hata ingawa ndani ya moyo wake akasema hata ingawa nimelala na wanaume wengi, hakika sijakutana na mwanaume kama huyu. Huyu ni ndume. Na akampenda. Kumbe ule upendo ndio ulikuwa unamvuta karibu na wokovu. Wakati alipofika, yani hakuwa anaona hukumu tena, bali aliona upendo, akampenda Yesu. Yani hata fikira zake zinamuonyesha hata ingawa nimelala na wanaume, siyakutana na mwanaume kama huyu, ambao ni mrembo, ambao ni mnene, ambao ni mrefu. Hivyo ndivyo ilivyo hata wanaume wako namna hiyo. Hebu tuangalie, kuna pia wanawake pia warembo. Wewe unaoa, unapata kamsichana, unapokaangalia unasema hii kamsichana ni yangu kweli? Yaani kamelembuka. Yaani unauliza mpaka sasa tamaa inaanza kukuingilia, na ni katoto kadogo tu mtoto yako. Unasema ai, ni mimi nimepata huyu. Yaani unaanza kuwaza kuwashua, na hiyo kuwaza kuwashua, sasa hapo ndio shetani naye anafanya nini? Anasesea. Hapo unasesea kwa kuwaza ni kangu. Ai, namna gani? Watoto warembo. Jambo lingine, hata maisha ya siku hizi ni marembo. Nilipokuwa nahubiri mahali, Katika boundary ambayo ilikuwa ni vita, nikatumia nikaona hapa nisipo sasa, unajua unaweza fanya kazi ukufe na usiende mbinguni. Hello? Yes. Unaweza ng'ang'ana ati unaenda mbinguni, ati unahubiri, oh, hata tuna pastor tumepoteza. Alienda kiujanja ujanja kule. Lazima utumie upstairs vizuri. Alienda kule kuhubiri. Hey. Unajua alipotea mpaka wa leo wa kanisa hili. Mpaka wa leo. Na sasa ni heri ukiwa ni kukufa, tujue amekufa, watu wake, mke, watoto walie na mambo ifanye nini, kuliko kupotea kienyeji nyeji. Na kwa sababu alienda na ushujaa ya kuhubiri neno la Mungu, akashindwa, lazima atumie nini? Upstairs. Upstairs nao ni gani? Lazima ujiintroduce hata kwa ukubwa. Mtu kama Sif, sehemu hizo ni mtu mkubwa sana. Unapoenda kwake unasema mimi ni mhubiri, nimekuja kutangaza ujumbe hapa, anakuruhusu hata huwezi pigwa. Ndio nilienda sehemu fulani, nikaenda nikakaa kwa Sif mahali kulikuwa na boundary ya vita. Mpaka nikakaa kwake. Hata kesi nyingi mimi ndiye nilikuwa nakata hapo. Hello. Wanawake wamekosana, anamwambia hapana, pastor yako pale. Nilikuwa hata alikuwa amenipea nyumba. Nyumba kama hii ya mbele, anamwambia pastor yako hapo sasa hiyo, endeni mkae, pastor atatatua. Nakuja, oh, unajua unakaa kama mama yako, unakaa yani wana hey, vituko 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 vituko. Basi hata maisha yako malembo. Sasa huyu Sif tunapoongea naye, nikaanza kukaa, ninaingia kwake, tunaongea, akaniambia mimi mchungaji, nimekupea hii familia yangu, wacha mimi nibaki kidogo, lakini watoto nimefanya nini? Na mpaka kamoja tukapeleka Pathfinder iliyokuwa Shekaliga huko, wakaenda huko kamtoto kamchichana. Unaona sasa? Lakini tunapoongea ananiambia sasa, unasema hii dunia itaisha aje? Hii dunia ni tamu, vitu tunavyokula, yani unono, mahali tunaenda mikutano, mimi hata nasikia mkisema dunia itaisha, yani aamini ama hii dunia inaweza fanya nini? Maisha. Halo, nini maisha? Nyumba unakuta, hebu nikwambie, nyumba ambazo zimejengwa miaka 10 nyuma hapa, hizo ni nyumba kama poultry houses. Hello? Yes, poultry houses. Najua kuna mzungu mmoja alipenda mke ambao ni mzungu. Yaani mwanaume alikuwa na pesa, akajenga nyumba kubwa karibu eka moja na iko na kila kitu na nini, ikarembeshwa mpaka basi akaalika kabla ya kuoa huyu mwanamke, akamwalika akuje aone mazingira vile yako sawa. Mama akapanda ndege akakuja, akaanguka, akaenda kutembea katika mboma ya mchumba wake ambaye amempenda, akaitembea, akatembezwa, mwisho akamwambia this is a poultry house. Hii ni nyumba ya nini? Ya kuku. Nyumba ya kuku. Halo. Najua upendo si vituko mnaona, upendo ni zaidi ya hii vituko ya maisha haya tunaona. Akamwambia hii ni poultry nini? Huyo mwanaume hata wa leo hajawahi oa. Akasema mimi nimemalizana nini? Wanawake nimemalizana na kwa sababu ilikuwa ya kufanya nini? Na alikuwa anampima tu aone ndani yake iko namna gani. Ndani yake akamuonyesha kando na nyumba kama hii, hii ni poultry house, hii bado hairidhishi moyo wangu. Halo, wanaume na wengi hata waleo. Unajua nilipenda mchichana pamoja na hii, unajua wacha nikwambie vijana, ukipenda ukifanya uchumba wa kwanza, uoe huyu binti na uchumba wa kwanza, siku ile mtakosana unajinyonga, kwa sababu unaonanga ni kana kwamba sasa maisha yako yamefanya nini. Penda ukataliwe, uweke sakamsova. Nilipendwa na nikapenda. Kufika nyumbani nikaambiwa bwana binti alienda. Yaani nilikuwa nakula chakula nasikia kama mchanga karibu wiki mzima. Yaani nasikia hapana. Hiyo ndio unaona vijana university wanajinyonga nyonga. Weka sakamsoba, pendwa na huyu, Ikifika mahali ukiwa mko hivi mnaachana, unang'ang'ana pahali pengine, huyo ndio mwanaume anaoa mke ambao wakukana. Ile ya kwanza tunasikanga akienda kujitupa kwa maji, kujinyonga, oh, akimefanya yani ya, weka yani ujue, yani kukataliwa kuna uchungu gani? Halo, Bwana Yesu asifiwe. Vijana, wacha kung'ang'ana mpaka unaweka moyo wako wote hapo, si Mungu, maisha hubadilika. Mpende, akikukataa kwambia sikutaki, unaenda unalala, jaribu kula chakula, unakaa wiki moja fasting, na si kufasti ile ya Mungu, ni kufasti kwa sababu unasikia si tamu. Unang'ang'ana, unaweka sakamusofa tena, unaanza maisha upya. Halo. Yes, vijana. Lakini unaona hii, unajua I love you, oh, unaanza siku mbili tatu mnaoana, siku ile anakuambia sitaki, sitakuja kwenu tena, kamba. Kamba, kwa sababu hujazoea, unajua basi tutakuja hiyo masaa ingine. Basi unaona sasa, nyumba siku hizi nyumba zinazojengwa ndugu yangu, ukiwa miaka 10 umejenga nyumba, ukifika kwako unaona kama ni pote nini house, kulingana na zile nyumba unafanya nini. Hata wengine wameanza kubomoa, waanze kujenga nyumba ambazo ni za kisasa. Halo, yes. Jambo lingine, planes, enda pale kwa uwanja ya ndege utakuta hii mambo ni urembo wa dunia hii. Utakuta ndege ambazo zinaanguka pale yani mpaka siku yangu ya kwanza nilikuwa nimevaa suti. Unaona kama hii suti yangu nimevaa iko na miaka ngapi? Unajua unaweza sema ati nilipima jana. Iko karibu miaka 10. Halo, lazima uweke vitu mzuri. Halo. Miaka 10. Kabla kijana aingie secondary ndio nilipima hii nikajua. Na si moja, hata niko na ile nilioa nayo na nikivaa unaona kama ni mpya. Yaani unaona basi biashara, unakuta biashara imepangwa, hata unapopita hivi unasema kweli hii biashara imefanya nini? Nikatembea na my uncle, Embu Town. Alikuwa ametoka reserve nyumbani. Tunatembea naye na mzee, tunatembea naye tukiongea tu vizuri. Tunaongea na my uncle. Kumbe mimi nimeachwa nikiongea peke yangu na mimi nimemwacha. Unajua nimemwacha wapi? Amesimama kwa duka akakuta hizi plastic, Hizi plastic mifano ya watu imevalishwa nguo, msichana amefanywa nywele hivi, mwanaume amesimama hivi na suti, mzee hajawahi ona hiyo. Akaachwa ameangalia, na mimi nimepita nikiongea peke yangu na nimeweka distance kuangalia, sina mzee kwani ameenda wapi? Yaani nikaanza kurudi pole pole, hata nilikuta ameangalia hivi. Nikamwambia baba gusa tu. Wacha kuangalia. Gusa. Tukaanza kugusa gusa, akaniambia baba sijawahi ona hii tena. Yaani nimemwacha. Urembo, biashara zimepangwa. Halo, biashara zimepangwa. Lakini hebu nikuambie, urembo wa dunia hii uko na sumu yake. Urembo ambao ni wa dunia hii uko na sumu yake, ambayo ni sumu ya kukuangamiza milele na milele. Hebu endelea mtumishi wa Mungu. Biblia inasema nini?
Fungu la 3.
Fungu la 3 nasema,
Naye Daudi akapeleka
naye Daudi akapeleka
akauliza habari za yule mwanamke.
akauliza habari za yule nani? Yule mwanamke.
Mtu mmoja akasema,
Hebu nikuambie, Shetani hubadilisha mbinu. Si ujumbe wote unaitiwa ujumbe ambao ni mzuri. Halo? Yes, lazima utake time. Si kupendwa kwote ambao kuna uzuri. Lazima utake time ya kuangalia, je, ninaitiwa nini? Je, ni nini imefanya niitwe? Ujumbe akapeleka wajumbe wengine, akaona hiyo bado, akaona itoseki, akapeleka wajumbe wengine. Hebu tuendelee mtumishi.
Mtu mmoja akasema, je, huyu siye Bathsheba binti Eliamu mkewe Uria Mhiti?
Mtu mmoja akasema, je, huyu siye Bathsheba mti Eliamu mkewe Uria Mhiti?
Basi Daudi akapeleka wajumbe.
Basi Daudi akapeleka wajumbe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa ndipo wengi tunaangamia na tunapotelea. Mtu wa Siriki wanaenda kwa manabii. Kwanza huku nimekutana, wanaenda wengi kwa manabii ya uongo. Unakuta wewe ni mshiriki, wewe mume uko hapa, kakitanda yako imewekwa maji na ujuangi, imewekwa vituko na ujuangi, ili ulainishwe ukae sawasawa. Wanaume nao wengine kunao wanaweka ili walainishe wanawake wakae sawasawa. Hebu niwaambie wapendwa, hizi ni njia za setani, na setani ubadilisha mbinu. Mama Kalimi, Mama Makena, unajua hii shinda inakusumbua, ati hata ukienda utafanyiwa, utafanyiwa, utafanyiwa. Unasema hakuna kitu kama hiyo. Baada ya siku moja mwingine anafanya nini? Anakuambia the same. Halafu siku nyingine anakuja watatu the same. Unasema ai, hao watu wanaweza ndanganya wote, sio mambo ni ya ukweli. Unajikuta huko vani yani unaacha imani, unajikuta uko kwa shinda ambayo ni shinda ambayo hauwezi jiondoa kwayo tena. Hebu endelea mtumishi. Uko
Basi Daudi akapeleka wajumbe,
Basi Daudi akapeleka wajumbe, akamtoa, naye akaingia kwake, naye akalala naye, akalala naye.
akamtoa, naye akaingia kwake, naye akalala naye,
Siku ambayo tunaishi. Hebu endelea kidogo ili niongee hiyo.
maana yule mwanamke amekwisha kutakasika.
Tuendelee, tuendelee. Amekwisha takasika, tuendelee.
Kisha akarudi nyumbani kwake.
Akisha akarudi nyumbani kwake,
Yule mwanamke akachukua mimba,
yule mwanamke akachukua mimba, akapeka na kumwambia Daudi, akasema, mimi Daudi ni mjamzito.
basi akapeleka na kumwambia Daudi, akasema, ni mjamzito. Ndipo Daudi akapeleka kwa Yoabu.
Hebu sikia ujanja, hata wa leo hii ujanja iko. Unakuta mke na mume ambao walikuwa wamekaa vizuri, maisha mazuri. Namwambia unajua Baba Kilimi, unajua mambo imeharibika. Oh. Mwanaume jui imekaa imekaa, kakizaliwa Kasomali. Kasomali kamezaliwa pale. Mzee anamuuliza, naona nini? We unajua watu wenu wale wa forefathers, wale wa nyuma, hebu uliza uliza kunako kalikuwa na nywele ya Somali. Yaani mwanaume anakaa na uliza socho, our grandfather nani alikuwa na nywele kama hii? Hatujui. Juzi mwanaume akaamua kwenda nchi za ng'ambo. Unajua lazima ufanyiwe nini?
DNA.
DNA lazima ufanyiwe. Ako na watoto wangapi? Watatu. Na anataka kwenda naye ng'ambo. Kufika pale kwa uwanja wa ndege kufanyiwa DNA, akawa ni moja. Yake ni ngapi? Hiyo ndoa ikavunjikia pale, akamwambia basi mama na wao wengine wako wawili fanya nini? Akaenda na wake ngani. Hii ndio ujanja inakaa katika familia siku za leo. Watu si waaminifu kwa wanaume, kwa wanawake. Ujanja ndiye mingi. Watu si waaminifu, ndoa ikavunjika. Unajua, unaona, ukiangalia tu, hata wewe unapoangalia unasema kweli, hata ingawa wa forefathers, hii mapua, hii macho, hii sina, hata ni ya mzee wa kanisa. Si ulisikia wakipigana hapa juzi huku Nyanza? Oh, unakaa hata kudungana visu. Hii. Najua siku moja hapa deacon, deacon ni deacon, deacon na deaconess. Na tunachagua deacon na deaconess. Wakati wanapotembea, deaconess ni mke wa mzee wa kanisa, deacon naye si ni deacon. Akutana na mama vile na bioki hapa hivi, na bioki hapa akichukua saka na sadaka. Wewe mzee deacon anapoangalia anamwambia, unajua nataka ya ati unataka kanisani, unajua ninataka unataka Akaenda kumwambia mume wake, unajua sasa deacon ananiambianga nataka. Mume akamwambia iko shida, mwambie utafanya nini? Mtu akitaka anafanya nini? Ukitaka si unapewa. Akamwambia mpe. Fanya nini? Akamwambia sasa leo. Leo tukitoka Sabato saa 12 wakati kuna kagisagiza, unaona ile mti iko kwa msitu pale.
Nakupea leo. Siku hiyo hata wimbo. Kwa sababu anauliza masaa itaisha lini? Niende nikafanya nini? Ndio hiyo, akapewa. Yaani anauliza masaa itafika lini, akafanya nini? Akapewa. Kwa sababu anataka. Saa ikaisha. Basi mzee wa kanisa naye alikuwa wembe. Mbona mnauana kiujinga bwana? Mzee wa kanisa alikuwa wembe. Akamwambia sasa unaona hiyo mti? Basi si unaona hii tu horn speaker kidogo iko na mawe. Akamwambia mimi nitaenda nipande kwa hiyo mti juu na niwe na ile tosi kubwa. Sasa nyinyi ni kukuja mtakuja, si mmepanga? Basi wanakuja haraka haraka haraka, dikoni na dikonesi, Masau, haraka haraka wamefika kwa ile mti, anamwambia sasa namna gani? Anamwambia si nijipanga pange sasa. Mzee anaangalia. Akatoa sauti kubwa na ile honi, mimi ndio Mungu. Akamulika pa. Hebu nikwambie ile mbio ilikuwa pale, mwisho ilileta wokovu. Halo, mzee dikoni akaokoka, akaona Mungu amefanya nini? Mungu amemuongeleza. Mungu ndiye amekutana naye mwenyewe, wacha ile wokovu ya kuhubiriwa. Sasa akajua Mungu amefanya nini? Amekutana naye kabla ya fanya dhambi, akatoa ushuhuda, mimi nilikutana na Mungu, lakini hakusema alikuwa anakutana na Mungu akifanya nini. Halo, Mungu akakutana. Wakati mwingine tumieni ujanja. Hey, halo, sasa ni vizuri. Hebu niwaambie,